Gabriel Kudaka, NTV.
Kwingineko, siku chache baada ya Rais William Ruto kuzindua ujenzi wa reli mpya ya abiria kutoka Riruta hadi Ngong, wakazi asili wa eneo hili wanataka mradi huu kusitishwa, wakidai shamba la Vet Farm ni la kijamii. Kadhalika, huenda mradi wa serikali wa nyumba 5,000 za bei nafuu unatarajiwa kujengwa katika shamba hilo kuanzia Februari mwaka ujao ukaathiriwa. Siku ya Ijumaa iliyopita, Rais Ruto alizindua mradi wa reli mpya ya thamani ya shilingi bilioni 1.2 ya umbali wa kilomita 12.4 awamu ya kwanza. Reli hii inatarajiwa kusafirisha abiria 10,000 kila siku na kupunguza nauli kwa asilimia 50 pindi utakapokamilika. Hata hivyo, malumbano yanayotokota kuhusu kipande hiki cha ardhi cha zaidi ya ekari 1500, huku ukoo wa jamii ya Wamasai ukidai umiliki wa shamba hili, huku ukiomba miradi yote kusitishwa hadi washauriwe ipasavyo. Mbunge wa eneo bunge la Kajiado Magharibi George Sekuia na spika wa bunge la Kajiado Justus Ngosor wamesema mashauriano hayakufanywa kuhusu fidia. Hata hivyo, mbunge wa Kajiado Kaskazini Onesmus Ngogoyo amesema shamba hili ni la serikali na miradi ya serikali lazima iendelee.
Ore naa ore apa iltung'anak oishorutua aisho serkali naa looje.
Jamii inayoitwa Wamasai zaidi ya milioni 1 ya mashamba wamenyang'anywa, wamesukumwa kwa zaidi ya milioni 1 ya mashamba. Ni vyema sana wakati huu kufuata haki, kuhakikisha kwamba ile yoyote ambaye kuna document ambaye wenyewe wanafuata wenyewe warudishiwe.
We will stick to our ground. Veterinary farm is public land. It will only be used for public use. And public use is one, Police Academy tumekubali. Kibit tumekubali. Meteorological Department tumekubali. Wanajeshi tumekubali. Nyumba za serikali ambazo zinapanga kujengwa zitaendelea na hakuna mtu ataulizwa swali, kwa sababu ardhi ambaye ipo ni ardhi ya serikali na serikali inaweza tumia ardhi vile inataka.
Naam, tukielekea kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti